Ajali, ajali tajiri. Mimi huwa naumia sana nikisikia kitu kinachoitwa ajali, mtu amepata ajali. Nikaona leo tuongelee kuhusiana na ajali tajiri. Ajali za barabarani hasa hizi ambazo zinasababishwa na magari, kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha tajiri, ila watu huwa hawaongei ukweli au kwenye kurahisisha wanasema bwana, mipango ya Mungu. Lakini kama unatumia gari, unasafiri au unaenda sehemu yoyote, mimi naomba muyakumbuke maneno yangu tajiri. Kitu cha kwanza kinachosababisha ajali kwa watu wengi au ndugu zetu wengi tumewapoteza, ukiachana na kutofuata sheria za barabarani, tairi tajiri. Watu wengi wanatumia matairi bila kujua kama yana expire. Yaani mtu anajua gari service yake ni oili imetoka, hakuna kitu kama iko. Tairi tajiri ina expire, yani inafika mwisho wa matumizi, haitakiwi tena kutumika tena tajiri. Kwa hiyo kama unatumia gari, hakikisha unaangalia tairi zako tajiri, unaangalia, je, hii gari yangu tairi zake bado ziko hai, bado zina uvumilivu? Sio kwa macho, zimeandikwa pembeni kwamba hii tairi ime expire au tairi ni nzima. Unavyo overtake gari au unavyokimbia tairi inapasuka na uko spidi kali, ajali inakuja tajiri. Cha pili, breki. Gari yako unayotumia breki ziko sawa tajiri? Unavyotumia unaweza ukaenda sehemu na tabia mtu akiwa anaendesha unamfuata kwenye bampa nyuma, unavyoenda yule akasimama ghafla, wewe gari yako unaweza ukakanyaga breki ukasimama ghafla tajiri. Hiyo ya pili. Ya tatu, unavyo overtake mara nyingi sana chukua tahadhari, hata kama sheria inaruhusu ukimbie, yani overtake, angalia tahadhari, gari yako ina nguvu ya kukimbia. Unaona gari kule mbele inakuja, unamwona mtu ame overtake na wewe unaiga nyuma, una overtake, gari yako ina nguvu ya kukimbia hivyo? Sio kwa overtake kazima. Usiku jamani, taa unapomwona mwenzao amewasha fulu, muombe apunguze, kwa sababu wewe unavyomgomea kuwasha fulu unakuwa uoni hivyo. Hakikisha taa zinafanya vizuri, wepa, kwa sababu kuna mabadiliko ya hali ya hewa barabarani, unakuta unaenda sehemu ukungu, uoni mbele, wepa hazifanyi kazi, mvua ya ghafla, mambo mengi. Kwa hiyo cha muhimu tucheki tahadhari kwenye gari yetu. Chukua tahadhari gari yako, angalia vitu hivi ni sawa, chini huko maball joint, kila kitu ziko sawa. Usiendeshe tu gari ukadhani service ni oili, kuja kupoteza maisha, kuja kusema Mungu ni sawa, Mungu anachukua, lakini tuchukue tahadhari jamani. Fuate sheria za barabarani, hakikisha tairi ziko sawa, breki ziko sawa, gari ina nguvu, kokote unaweza kufanya. Usiige mtu ka overtake unaiga. Kama unataka kukimbia, ni heri uchukue mwendo wako standard, yani kama unasema natembea spidi 100, tembea spidi 100 kwa barabara yote ambayo chochote kitokea unaweza ukajihimili. Ukisema unakimbia hapo, unakimbia spidi 180 baadaye 40, na sio dereva huo. Una overtake ovyo, tairi zako zime expire, kila kitu kimeshapitwa na wakati, unakuwa unakosea. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, labda kama kuna mwingine anaweza kaadi kitu. Na natakia siku njema, nawapenda sana.